Ya kufumbuliwa macho kumtambua Yesu wako. Unajua wakati fulani Yesu anaweza kawa anaongea na wewe, lakini usijue kama anaongea na wewe, na usifahamu kama ni Yesu anaongea na wewe. Baada ya Yesu kufa pale msalabani, akawa amezikwa, siku ya tatu ambayo alisema atafufuka, na alifufuka kweli. Lakini Biblia inatuambia kwamba siku ya kwanza ya juma, kama siku ya leo Jumapili, siku ya Bwana, kulikuwa mama fulani wameshindwa kulala kwa sababu ya Yesu wao, walimpenda sana. Kina Maria Magdalena, kina Martha. Jogoo wa kwanza anawika. Jogoo wa kwanza anawikaga saa ngapi? Jogoo wa kwanza anawikaga saa ngapi? Wamama wanaamka, hakuna kulala. Wanasema twende tukapake mwili wake mafuta mazuri ya kunukia. Mwili wa Bwana mkubwa usinuke. Tukumbuke kwamba tunavyozika leo ni tofauti na walivyokuwa wanazika zamani. Zamani walikuwa hawaziki kufukia chini. Ilikuwa wanatengeneza kaburi kwenye mwamba wa jiwe. Ile mwamba unakuwa kama huu, wanachonga hivi. Mnanielewa vizuri? Wanachonga hivi, wanachoronga kwa gharama, ni jiwe hilo linachorongwa. Na ndio maana makaburi mengi ya wazamani yalichimbwa mapema. Hivi naongea na mtu? Yalichimbwa mapema kwa sababu ni kazi kuchoronga. Hata hilo kaburi la Bwana Yesu ni mtu alijitolea tu kwamba awekwe pale, mheshimiwa. Unanielewa vizuri? Mtu anajitolea kaburi aliyoligharamia kwa mapesa. Kwa hiyo wakishamweka pale, kuna tafutwa jiwe kubwa ambalo wakija hata watu 20 hawezi kulitoa. Kwa hiyo anabaki huko. Maana unaweza ukajiuliza, hata Elisha anasema mifupa yake maiti ilipogusa sijui akafufuka. Sasa walifukua chini, maana yake ilikuwepo hapo kwenye kaburi, kwenye pango. Nani anaona nimemsaidia hapo? Sasa sio kama unaongea vitu halafu vielewi vizuri, kwa sababu watakwambia mifupa yake sasa walichimba ndio wakaiweka juu wakapitisha mwili. Makaburi yalikuwa tofauti na haya. Sasa Biblia inasema alfajiri wamama wanaanza kusemezana habari ya mpakwa mafuta wao. Walijua thamani ya Bwana Yesu. Amelala kaburini, lakini bado walithamini mwili wake. Hawakujua atafufuka lini, maana kufufuka kwa Bwana Yesu kwao ilikuwa kama ndoto. Hawakukubali kwamba inawezekana kwa kipigo kama kile atafufuka, hawakukubali. Lakini upendo walio nao wakasema, njoo tuchukue mafuta tukapake mwili wa Bwana Yesu. Siku siku wanatembea, halafu akaanza kusemezana, nani atatuondolea lile jiwe? Sisi ni wanawake. Halo? Nani atatuondolea lile jiwe? Unapotaka kufanya kazi ya Mungu mbele kwa mbele, hata kama kuna maswali yanakuja, usiache. Hata kama wewe ni mdhaifu, usiache. Majibu yanapatikana mbele ya safari. Kuna jambo la kujifunza kwa wanawake hawa. Hawakutaka wapoteze muda, wakamtafuta sijui nani kule Jamhuri, sijui Masanja, sijui nani, wakaona atachelewa, wakasema twende, tafahamika mbele ya safari. Kwani wanaume wanapochelewa kufanya kazi tuwasubiri?
Chelewa kuhubiri, tunasubiri. Ni upumbavu tu mkubwa. Watu wengine wanasema mwanamke hatakiwi kuwa mchungaji, hatakiwi kuhubiri mpaka mwanaume. Huu ni wenda wazimu. Kama wababa wamejisahau, kwa Yesu asihubiriwe na wanawake. Hivi unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Hakuna mahali Yesu alizuia mwanamke kuhubiri. Ulipe maandiko ambapo Yesu alizuia mwanamke kuhubiri. Aliongea Paulo, na usisahau Paulo muda fulani anasema ni maneno yangu. Muda fulani Paulo hakuficha, akasema haya nimesema mimi, sio Bwana. Kwa msichanganye neno na mawazo yangu. Ndani ya Biblia kuna maneno ya mtu na kuna neno la Mungu. Hayo yalikuwa maneno ya Paulo, sio sheria ya Mungu. Maneno ya Paulo hayo sio sheria. Huu ni upuzi wa kukataza wanawake kuhubiri, kukataza wanawake kuwa wachungaji na maaskofu. Ni ushenzi. Ni kwa sababu wa baba wanapenda kila kitu wafanye wao, hata vyenyewe wameshindwa wafanye wao. Wakishindwa kuhubiri. Hivi unanielewa sasa? Je, wakijisahau kwa kazi ya Mungu inyamaze, isihubiriwe? Aliyeteua mwanamke akahubiri Injili, kakusanya vijiji na vijiji. Yesu akamteua mwanamke Msamaria, kaite mume wako. Akajaribu kusema sina, akasema hujakosea, una mshikaji nyumbani kwako, kamwite. Yesu hakutuma kuwaita watu wengi kama hujui. Alikuwa anataka aje ampe maneno ya uzima, kama ndoa ifungwe, alafu asijichanganye na wale wengine watano. Maana alisema nina watano, mmoja tu mwanamke watano, wanaume watano eti. Yesu akasema hii sio sawa, kamuite, kamuite tu yajenge. Akasema sina, akasema unaye yule mpenzi yule, unafanyaga naye nini yule? Kamwite. Akasema umenijuaje wewe nabii? Akasema wewe wasema, si nikwambia usinifananishe na Wayahudi. Haleluya! Huyu mdada akaanza kuchangamuka, akaacha mtungi, amebeba habari njema ya Bwana Yesu. Mama huyu kahaba, huyu mama ambaye alikuwa chandoa bana eti malaya, anapewa message na Bwana Yesu ya kwenda kuambia watu habari za uzima huu. Yule mama hakukataa, hakusema mimi malaya, hakusema mimi watu hawatanielewa. Hii sio kazi yako, wakuelewe wasikuelewe, waambie Yesu anaokoa. Oraba sambo. Ngoja nataka niwaambie nyie, niwape ukichaa kidogo utakao kusaidia. Saa zingine usijifanye una akili zote, soma mazingira. Unanielewa? Wewe si umemjua Yesu, na wewe waambie watu habari za Yesu. Akisema kuhusu mambo yako ya jana, mwambie hivyo hivyo, mwambie Yesu anaokoa. Kwa sababu hujamwambia wewe ndio Mwokozi, umemwambia Yesu anaokoa. Haleluya! Hujamwambia wewe ndiye Mwokozi, umemwambia Yesu anaokoa. Akikusema kuhusu tabia yako ameingiliwa, maana wewe sio Mwokozi, Yesu ndio Mwokozi. Hebu semeka. Unanielewa vizuri? Yule mama akaondoka, akaenda kumwambia yule mshikaji wake, bwana, kuna mtu nimekutana naye wa ajabu. Akasema, wewe my love, usinihangaishe, kuna mwanaume mwingine zaidi yako. Akasema ndio. Unanichanganya my love. Akamwambia, my love, sikuchanganyi, twende ukamuone. Alafu my love, kizuri zaidi, huyu mtu amenituma nikuite. Huyu akaanza kuelewa kidogo. Alianza kwa sababu kama ni masuala ya mapenzi asingeweza kumwambia kwamba amenituma nikuite, angesema nimepata mwingine. Sasa huyu mwanaume amenituma nikuite, Ana jambo na wewe, ana jambo na wewe, my love, ana jambo na wewe. Yule switi wake akatoka, akasema yupoje, anafananaje? Akasema hafanani na Wasamaria. Akasema Wayahudi, akasema tofauti na Wayahudi. Anavyoongea na hekima yake ni ya tofauti. Anafananaje na wachungaji? Tofauti kabisa na wachungaji. Manabii anasema huyu ni tofauti kabisa na wao. Huyu mshikaji akakubali. Wakati amekubali, twende. Huyu malaya, huyu kahaba, huyu changudoa anasema tulia kwanza nimwambie na jirani hapa. Haleluya, haleluya. Akaenda kumwambia na jirani. Jirani yeye anasema ndio, kuna nini nawe kahaba? Anasema sikia, njoo nikakuonyeshe mtu wa ajabu. Haleluya. Yule jirani anamwambia wewe si kahaba wewe? Anasema ni kweli, mimi ndio yule kahaba, lakini nina bahati ya kukutana na mtu wa ajabu kabla nyinyi hamjakutana naye. Haleluya. Akaenda na nyumba ya tatu na ya nne, akaenda mpaka mtaa wa saba, akawaambia habari za Yesu. Nikwambie kilichotokea. Watu wakaacha kupalilia mizabibu, wakaacha kufanya biashara, wakaacha kazi zao na ofisi zao, watu waliokuwa kwenye maduka wakaacha. Huyu kahaba akawakokota, hakuwapa pesa, aliwapa maneno yaliyo hai. Robo seke, hakuwapa pesa, nasema akawapa maneno ya Yesu Kristo, akawapa maneno ya Yesu Kristo. Hata mimi sijakupa pesa, nimekupatia maneno ya Yesu Kristo, na maneno ya Yesu Kristo ndio yamekufanya ukae hapa. Neno ni zaidi ya pesa. Huyu mama hakuwapa pesa. Wababa wenye pesa zao wakamfuata changudoa, wakamfuata huyu kahaba. Kahaba anatembea kwa kujidai, hajawahi kukusanya umati kama ule, lakini siku alipokutana na Bwana Yesu, kahaba akakusanya wababa na wamama, wasomi na wasiosoma, maprofesa, watu wa kila namna, anawapeleka kwa Bwana Yesu. Huyu ni mwanamke, hakuwa mwanaume. Huyu mwanamke alimpelekea Bwana Yesu waumini, akamsogezea Bwana Yesu waumini. Msogezee Yesu watu, msogezee Yesu watu, msogezee Yesu watu. Haleluya! Biblia inasema akawafikisha pale. Haleluya! Walipofika pale, Yesu akaanza kuongea nao. Yule mama alikuwa amekunywa nini? Maji. Neno la Mungu ni maji yaliyo hai. Akawaleta pale. Hivi unafikiri cheo akikupanda? Hivi unafikiri heshima aliyopewa na Bwana Yesu inakuwaje? Anahubiriwa mpaka na huku na Mwakabenga. Huyo mama mpaka leo anahubiriwa. Wakaokoka. Wakasema, mama, tumeamini. Si kwa maneno yako tu. Yaani huyu mtu tumekubali sisi wa Samaria kwamba ni mwokozi wa ulimwengu. Mpaka mshikaji akakubali. Akasema huyu ni mwokozi wa ulimwengu. Sio kama wale watanashati wengine. Huyu ni mwokozi wa ulimwengu. Wasamaria wakakubali. Niendelee nisiendelee? Nataka niseme kidogo, acheni kuwaponda wamama wanaohubiri Injili. Haleluya. Yesu amewaruhusu. Soma vizuri Biblia. Kuna watu huko wamekaa wametengeneza na katiba kwenye makanisa yao, kanisa letu hakuna mchungaji mwanamke na nini, alafu anajiona yuko sahihi kabisa. Hilo sio neno, hiyo sio sheria, ni mawazo ya Paulo. Unanielewa? Ni mawazo ya mtu. Kujipamba kwenu kusio kwa nje, yaani kwa kuvalia mavazi na kwa kusuka nywele. Mnaanza msisuke nywele mtaenda motoni. Wewe rudi kasome Biblia, kipofu wewe. Mbona mavazi yameongelea mnavaa? Hakuongelea tu nywele, akaongelea na mavazi. Kwani ameongelea nywele tu pale? Kaongelea mavazi, kaongelea mapambo, kaongelea nywele. Mmenyoka tu na nywele. Maana amesema kusio kwa kuvalia mavazi ya thamani, yani vikali. Sasa ndio kusema amekataza. Alikuwa analijenga kanisa. Wewe una nguo moja tu, umepata hela 500,000, unataka uchukue suti ya 500,000 na una nguo hii. Kwa mnaenda kumtambishia nani? Utajiumiza mwenyewe. Ndio hapo ilikuwa inazungumzia hivyo.
Kwa sio kwa kuvalia mavazi ya thamani, huku familia inateseka, una kanguo au kamoja, baadaye ukachambue na zile za 20,000 20,000 na za ngapi huko na nini, zikawa nyingi, unataka unyoke tu na nguo ya 500,000. Sasa mtu anaruka nywele ni dhambi, sijui nini nini, unanena na kwa lugha, uongo. Yaani Mungu akamtupa mtu motoni kwa sababu ya nywele. Huyo ni Mungu. Mungu wa hivyo mimi simtaki. Simtaki. Ambaye anaenda kuwachoma watu kwa sababu alisuka nywele. Mungu hayuko hivyo. Hayuko hivyo. Sio katili kiasi hicho. Ndio kuna watu wengine wanaona Mungu kama jitu fulani katili. Mungu sio jitu fulani katili. Shetani ndio jitu fulani katili. Hii yote ni kukosa mahubiri. Unamhangaisha tu mtu. Unapaka mafuta gani? Mbona unawaka waka? Losheni ni pepo. Leta mafuta wanachoma. Mnachoma mafuta ya watu mnasema pepo. Aliyekuambia mafuta ni pepo nani? Pepo ulijui. Mafuta ukiona inakutoa chunuzi, unaacha unabadilisha mengine. Mbona hata kuna vyakula vinaweza vikakukataa. Haya, twende kwenye message yetu. Hawa wamama wakati wanaenda, kumbe wanafika pale wakuta malaika amevingirisha jiwe muda mrefu. Bwana Yesu amefanyaje? Amefufuka. Nikwambie kitu. Mtu wa kwanza kutangaza habari ya ufufuo wa wafu ni mwanamke. Mtu wa kwanza kutangaza kwamba Yesu amefufuka alikuwa mwanamke. Kwa nini? Ndio walianza kumtafuta kabla ya hawa. Ndio waliokuwa wanajiuliza, uliza tukampake mafuta. Anaanzaje kuonekana kwa watu hawajaanza kumtafuta? Na wapenda wale wanipendao, watakaonitafuta kwa bidii. Hana upendeleo. Ilibidi aanze kuonekana kwanza kwa walioanza kumtafuta. Haijalishi Petro ni mtume, walitangulia kumuona wao kabla ya Petro. Haijalishi Yohana alikaa kifuani kwa Bwana Yesu, alipendwa sana na Bwana Yesu, lakini hawa mama walitangulia kumuona Yesu kuliko huyu anayekaa kifuani kwa Bwana Yesu. Utanielewa tu. Si kwamba hakuwapenda, kuna kitu cha kujifunza. Piga bao wenzako kumtafuta Yesu. Aanze na wewe. Maanisha kumhitaji Yesu katika maisha yako. Kabla hajaanza na fulani, ataanza na wewe. Kabla hajaanza na fulani, nasema ataanza na wewe. Lakini jibidishe. Kuna mtu ananielewa. Yesu hakoseagi hesabu. Yaani yuko kule anaona wanaohangaika kwa ajili yake anawaona. Anaangalia ni nani anahangaika kwa kunitafuta, naona. Akawaona wamama wale. Maana siku Yesu anafufuka, tetemeko likatokea la nchi. Mwanaume anafufuka. Biblia inasema walishuka vijana hao malaika wawili toka wapi? Mbinguni. Kufingirisha lile jiwe. Lakini wale wamama wanapofika pale walimkuta huyu. Waandishi hao walipishana kuandika. Wenyewe walimuona mmoja. Inawezekana ni sawa, mmoja akatangulia. Huyu mmoja alibaki pale kwa ajili ya kuwapa maagizo. Kwa sababu Yesu alipofufuka akamwambia yule malaika, kaa hapa. Watakapokuja kunitafuta hapa, wape habari zangu. Watakapokuja kunitafuta hapa, kuna watu watakuja hapa. Kabla hawajafika, malaika anaambiwa kuna watu watakuja hapa. Hata malaika hajui, Yesu amejua kwa sababu yeye ni Mungu. Halo? Jamani nisikilizeni. Yesu sio malaika, ni Mungu. Ndio anayewaagiza malaika, fanya hiki, fanya kile. Kaa pale, tulia.
Tofananisha Yesu na malaika wewe? Anamwambia yule kijana malaika, kijana malaika, kaa hapa, kuna watu wanakuja kunifuata, uambie sipo hapa na wasije tena hapa. Nimefufuka, nimewatangulia. Wamekuja na mafuta yao mazuri, wamemkuta kijana pale. Hawa mama walikuwa jasiri. Tupate wapi majasiri kama hawa? Walikuwa majasiri. Majasiri. Sasa wadada wa sasa hivi tu ni kunyong'onyea nyong'onyea tu. Mtu hata haja kutongoza umetongozeka. Hata haja kutongoza. Umelegea tu mapema. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamama hawakujali ni kijana machachari. Walimpita kama hawamwelewi ni malaika sio malaika. Wao wana shida na nani? Wao wana shida na nani? Na wao wana shida na nani? Walikuwa na shida na nani? Wakampita yule malaika. Wakakuta jiwe limeondoka mlangoni. Waliosema nani atatuondolea? Wakakuta halipo. Usijiulize ulize nani atafanya. Usijiulize ulize nani ataondoa jiwe. Usijiulize ulize, yote kwa Mungu yanawezekana. Kama liko jiwe linazuia mafanikio yako, usijiulize ulize. Usijiulize ulize. Kama kuna kitu kinazibia riziki yako, kitavingirishwa, kitatoka. Lile jiwe ambalo lilikuwa kikwazo, wakakuta halipo. Wakaingia kule kaburini, wakakuta leso tu na sanda, mwanaume hayupo. Sasa haya mafuta, hawakuamini. Nimekuambia kwamba angefufuka kwa kipigo kile, hawajawahi kuona. Kwa hiyo wakatoka nje, wakamuuliza yule malaika kijana. Malaika kijana. Sasa huyu malaika kijana, yaani huko mbinguni tutaona mambo mengi. Kuna malaika vijana, kuna wazee 24, kutanoga huko. Yaani Mungu anaipamba mbingu mpaka vijana amewaweka, wazee kwa heshima zao amewaweka. Huko juu kutanoga sana. Sijui wewe utakuwa nani, utakuweje, mimi sijui. Haleluya. Wakamwambia wewe kijana, au wewe ndio umemwiba bosi wetu, tuambie. Akasema kwanza kawaangalia. Kuna ujasiri sio kawaida. Wanaongea na malaika kwa ujasiri mkubwa Mungu amewapa. Akawaambia hapana, mmesahau kidogo. Msimtafute aliye hai katika makaburi. Hayuko kule. Hata leo mtu asikudanganye. Ukienda Israeli umeenda kutalii, kuangalia mlima Mzeituni, kuangalia mapambo ya Waisraeli kule na Yerusalemu, lakini Yesu wangu hayuko kaburini. Tukamwambia amefufuka. Yule malaika akamwambia amefufuka kama alivyoweza kusema mwanzo, amewatangulia. Malaika akamwambia sikilizeni, mkawaambie wanafunzi Yesu amefufuka. Lakini pia na yule Petro aliyekuwa amemkana siku ile, mwambieni unahitajika sana, bosi wako amefufuka. Akisema na yule Petro, hivi mtu anapokuambia mkawaambia wanafunzi alafu na Petro, maana yake nini? Yesu aliona Petro bado ana huzuni ya kumkana pale msalabani. Kwa akataka wapeleke ujumbe ili Petro akafarijike kwamba bado Yesu anampenda, bado Yesu anamhitaji kwenye huduma. Tunaendelea, tuko pamoja? Sasa sikiliza, hiyo ikaisha. Maandiko yanatuambia sasa penye meseji yetu ya leo, hapo pa kufumbuliwa macho, watu wawili walikuwa wanaenda kwenye kijiji cha Emau, lakini hawa watu wawili wakati wanatembea tembea, habari ambazo zilijaa kwenye mioyo yao ni habari za Bwana Yesu tu.
Kwa sababu ndio Yesu ametoka kufa, ni siku ya tatu sasa. Hawa watu hawakuwa na habari zingine za kuzungumza zaidi ya kuongelea mambo ya Yesu. Mwambie jirani yako, sikiliza habari za Yesu. Zingine achana nazo kwanza. Habari za Yesu zikawa zinasemwa na hawa watu wangapi? Sasa wanazungumza. Sasa huyu mtu tulitegemea atakuwa mwokozi wa Israeli, tulitegemea atasaidia na vizazi vijavyo, tulitegemea atasaidia kile na kile, maana alikuwa ni mtu mashuhuri kwa ishara, miujiza na maajabu. Lakini watu wasiofaa wamemuua huyu Yesu asiye na hatia, Yesu wetu. Niseme nisiseme? Hey! Unapoongelea habari zake, mwenye habari lazima asogee. Hii kabasambo, hiyo ndio meseji yangu. Unapoongelea habari za Bwana Yesu lazima zisogelee, maana zinamuhusu. Ukiongelea habari za mashetani, habari ya mizimu, ukaisifia, ndio mizimu itakusogelea. Naomba mtu anisikilize na ukae makini. Sikutishii. Inategemeana wewe unaongelea habari gani. Ndio maana muda fulani wewe unaweza ukawaweka watoto wako usiku wanaangalia majini majini manini manini, maana unataka yawasogelee usingizini. Hiyo amini usiamini. Watu wengine wamekaa tu karibu anaenda kulala, anaangalia mikanda ya kuchoma na visu, sijui ya nini, alafu naenda, unafikiri itakuja habari gani? Mwenye habari zake shetani anasogea. Sikia, hawa watu wawili wakawa wanasifia Yesu, wakawa wanasema wema wa Yesu, wakawa wanasema uzuri wa Yesu, wakawa wanasema maajabu ya Yesu, wakawa wanasema upendo wa Yesu, wakawa wanasimulia huruma za Yesu, wakawa wanasema aliponya kule, akaponya na kule, akaponya na kule. Yesu akavutiwa na zile habari, maana alikuwa bize aenda kutana na wanafunzi wake. Kabla hajafika akatamani zile habari, maana wamemtangaza kwa wema, wamemsifia ni mwema. Akaona watie moyo, akaona wasogelee, maana walikuwa wameishiwa matumaini kwamba watakuja kumwona wapi. Ilibidi ajifunue, awaambie mimi nipo, Mwokozi wenu ulimwengu. Wakati wanaendelea kuzungumza, Biblia inasema Yesu akaingia katikati yao kama binadamu wa kawaida. Kama hamuongelei habari za Bwana Yesu, na kuna watu wanazungumzia habari za Bwana Yesu, hakika viwango vya kiroho hatutafanana. Hata kumuona Mungu hatuwezi kufanana. Kwa nini Yesu asitokee kwa wengine, akatokea kwa hao wanaoongelea habari zake? Alafu na yeye akaanza safari nao, wanatembea, wanaongea, wanaongea. Yesu akasema, ni mtu gani huyo? Asema alikuwa kuwaje huyo? Akajifanya sio yeye, akajifanya sio. Lakini vipi, zilimvutia zikumvutia? Ongea habari ambazo Yesu zinamvutia ili asogee karibu na wewe. Kuna mtu ataondoka na kitu amenielewa. Anapenda habari zake zinapozungumzwa na watu kwenye vinywa vyao. Sijui wewe unaongeleaga habari gani muda wote, zikamvutia. Akasema jamani, huyo mtu ilikuwaje mpaka amepigwa, amefanya nini, ilikuwaje? Au kute kweli alikosea, au kute kweli aliharibu. Akasema wakakunja nini? Walimkunjia nani? Walijua ni mtu mwingine tu. Kwani walijua ni yeye? Walijua mtu mwingine. Kwa nini anatuletea utani wakati Mwokozi amekufa, alafu yeye analeta mzaha?
Waliona kama Yesu huyu mtu anawakebei. Hivi naongea na mtu? Mtu anapoleta za kuleta kwa habari ya Bwana Yesu, mkunjie. Unanielewa ninachozungumza? Anapompuza Bwana Yesu unachekelea. Wenzako walikunja nyuso zao kwamba wewe humfahamu huyu mtu, habari zake zimevuma, maajabu yake watu wameyaona, wakakunja nyuso zao. Unafikiri hicho kitu? Alifurahi kwa sababu wanasema habari za kumsifia yeye, kwamba hawa watu kumbe wananifaa. Kina Kleopa, mwana mmoja anaitwa Kleopa, wakazungumzia habari za Bwana Yesu, sema wewe mpuzi wewe, yaani huyu bwana mkubwa huyu ulikuwa mfahamu wewe? Wewe ni mtu wa wapi kumfahamu mtu mwema huyu? Mtu mwema sana huyu Yesu, wewe ulikuwa mfahamu? Wakaendelea mbele, wanaendelea, wanaendelea. Baadaye wakaanza kubadilishana mawazo, wako pamoja na Bwana Yesu. Lakini wakati wanaendelea kutembea, ilifika mahali huyu ni mtu wa kawaida, lakini si waliona mtu wa kawaida, ile ni Bwana Yesu, kwa sababu hakujionyesha na hawakumtambua. Unaweza ukawa upo naye alafu usimtambue. Hivi naongea na mtu? Hivi naongea na mtu? Unaweza ukawa unakula naye lakini hujamtambua. Unaweza ukawa unaenda naye hata kanisani alafu hujamtambua. Hivi naongea na mtu? Unaweza unaenda anakusindikiza mpaka kwenye biashara zako lakini hujamtambua. Unaona mtu wa kawaida tu. Wakati wameongea baadaye wakaona ni rafiki huyu, lakini bado hawajajua ni Yesu. Biblia inasema kwamba akajifanya kama anataka kupitiliza. Wao wamefika, anataka kupitiliza. Wao wamefika nyumbani, anataka aone kama ni wakaribu. Wakasema wewe ni rafiki yetu wewe. Haijalishi pale ulikunja uso na nini, lakini saa hizi tumeongea. Walifika mahali maana yake walielewana. Wanazungumza, ni kweli, kama ni huyo, huyo niko na mimi nilikuwa namsikia. Naye Yesu anachangia hapo hoja. Huyo nilikuwa namfahamu. Ni huyo. Baadaye wakawa marafiki kwa sababu lao ni hawa akina Kleopa na Bwana Yesu. Sasa mwisho likawa lao hili. Bwana Yesu anasema, huyu kwa kweli alikuwa ni mtu mashuhuri. Huyu kwa kweli kama mnamfahamu hata mimi namfahamu. Wakasema sasa usiende tu, karibu nyumbani. Karibu wapi? Nyumbani. Halo! Haleluya! Wakamkaribisha nyumbani. Walipofika nyumbani pale wamekaa, mkate umeandaliwa. Akasema nauomba niombe, nipeni mkate niubariki. Alikuwa anataka fumbue macho yao kwa kipande cha mkate. Naongea na watu jamani, alikuwa anataka mkate uwafungue macho. Kwa nini mkate? Neno la Mungu ni mkate wa kiroho, linaweza kukupa macho ya kiroho. Neno la Mungu ni mkate wako, ulisikilize ili upate macho ya kiroho. Ukipata macho ya kiroho utamtambua Yesu kwenye maisha yako, utamjua Yesu, utafunguka macho. Sema haleluya, abisemekaa. Akachukua ule mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Walipotafuna kila mmoja akasema Yesu huyu. Kleopa anasema huyu ni Yesu. Wamekula mkate. Uramaseke bambo. Kama hujala neno huwezi kumtambua Yesu. Kama hujala neno huwezi kumtambua Yesu. Lakini ukila neno utamjua Yesu. Na Yesu wa mahali hapa huwezi kumwacha. Lakini kama hujakula neno huwezi kumtambua. Kula neno umjue Yesu amefanya maajabu malango haya. Kula neno, neno la Mungu ni mkate, litakupa macho ya kuona, litakupa macho ya kiroho. Na mtu mmoja aseme haleluya. Bisababa. Wameongozana naye safari ndefu, hawajamfahamu mpaka walipokula mkate. Mkate ukawafumbua macho. Huu mkate unaweza kufumbua macho. Huu mkate, huu mkate, huu mkate, huu mkate.
Huu mkate.